Mtazamaji wa Mfariji TV, heri ya mwaka mpya 2025. Tunakuja sasa katika somo letu la kwanza, Injili katika muktadha wa mito, vijito na visima. Leo Bwana amekusudia nini aweze kutueleza? Tuombe. Mwenyezi Mungu, mwanzo wa vijito vyote katika uwepo wa Roho Mtakatifu, utuongoze katika huduma ya ibada hii kwa jina la Yesu, amen. Mtazamaji wa Mfariji TV, tu katika somo letu la kwanza, kama nilivyosema katika utangulizi, tutakuwa na masomo 12 na somo hili ndilo la kwanza. Mungu anapoumba ameumba vingi, lakini kuna kitu hiki ambacho amekiumba huwa hatukitajitaji. Leo hii tunaenda kukiangalia. Kanuni ya uchambuzi ninayoenda kuitumia kwa uangalifu na kwa umakini sana inatoka katika Yohana 7:37. Yesu alisimama katika sikukuu ile ya mikate isiyotiwa chachu, akapaza sauti akasema, yeye aliye na kiu na aje kwangu na anywe maji ya uzima bure. Atakaponiamini mimi na kuyatoa maji ya uzima bure, mito ya maji itatiririka. Aliyasema hayo kwa habari ya Roho ambaye alikuwa hajadhihirishwa na Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Kwa hiyo maji hapa yanayobubujika sio ya mtaroni, yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Sasa tusome maandiko. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 fungu la 9 na kuendelea, nasema kwamba Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa. Mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Miti ya kutamanika kwa macho, mti wa uzima pamoja na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maandiko yanaendelea kusema 10 hapo, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji. Mto kama unavyoona, mto ukatoka na kutokea hapo ukigawanyika katika vichwa vinne. Na jina la kwanza huitwa Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito vya shohamu. Jina la mto wa pili ulikuwa ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli au Tigris, ndio unaopita mbele ya Ashuri. Na mto wa nne unaitwa Frati. Yesu ni mwema sana. Akaumba nchi inayopendeza sana, lakini nchi ilipendeza kwa miti, kwa maua, green nzuri, kijani kibichi, vitu vilikuwa ni vizuri, ndege wanaruka, wanyama, hakuna fujo, hakuna kung'atana. Lakini uumbaji wa bustani ya Edeni usingalikamilika bila mto na vijito iliyogawanyika katika maeneo manne. Mungu baada ya kutengeneza miti ya kutamanika, Mungu anatupenda tena, akapanda mti wa uzima, maana hataki watoto wake wafe. Halafu akapanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kupima utii. Lakini vegetation hiyo ilihitaji kunyeshewa maji, maji, maji. Ndipo Mungu akachepusha mto mmoja uliogawanyika katika matawi manne. Tawi la kwanza ilitwa Pishon. Huu mto ulipita Havila. Habari njema, Havila ulitokea katika nchi ya Misri, barani Afrika. Madini yametajwa dhahabu, kuna shohamu na bedola. Afrika ni nchi njema.
Afrika ni nchi iliyobarikiwa. Watu wanakuja barani Afrika wasiojitambua wanawaza kutoroka katika bara la Afrika. Mto uliofuata uko katika nchi bara la Afrika unaitwa Gihon, unateremka katika nchi ya Kush. Kush maana yake ni kusini kwetu sisi ha. Lakini kuna mto mingine miwili imetajwa pale, kuna Hidekeli au Tigris na mto mwingine unaitwa Frat. Mito hii iko Asia. Habari njema, katika mito hii minne, miwili inatoka bara la Afrika. Ndugu yangu Mwafrika, uko katika nchi njema, nchi ambayo Edeni ilikuwepo. Maana hiyo mito miwili iko Edeni. Yumkini hatujui mto Gihon na Pishon uko wapi, lakini unaweza kusema Pishon unaweza kuwa kama Nile, lakini huenda kwa sababu mto mkubwa sasa hivi barani Afrika ni mto Kongo, huenda ule mwingine ni mto Kongo. Basi mito hii, kwa nini Mungu aliweka bustanini Eden? Na ina maana gani kiroho? Kabla hatujadevu kwa ndani kwa maana ya kiroho, mito iliwekwa bustanini Eden, kwanza kuinyeshea nchi. Mungu anatupenda. Kunyeshea nchi ipate uhai. Mungu anatupenda. Adam na Hawa wangalihitaji maji safi ya kunywa. Mito ilitiririka minne, mito minne. Habari njema, Afrika ni nchi ya vijito. Tanzania ina vijito vya kutosha kama unavyoona. Sasa twende katika maana ya kiroho. Ninakupatia maana tatu za kiroho. Mto uligawanyika katika dimension nne. Hiyo inaashiria Roho Mtakatifu anamwagwa katika kona nne za dunia. Hakuna sehemu moja ya dunia watalalamika kwamba hawajapata Roho Mtakatifu ili wapate uzima wa Yesu Kristo. Somo la pili, katika mito kuna madini. Mtu anayenywea mto wa Roho Mtakatifu atakuwa na madini ya thamani ya uzima wa milele katika Kristo Yesu. Na maana ya tatu na ya mwisho, mto unaotiririka unaashiria uhai. Roho Mtakatifu anapotiririka anasafisha dhambi akishirikiana na Yesu katika damu yake. Mungu akubariki. Karibu katika episode inayofuata. Barikiwa katika jina la Yesu. Amen.